Jawabu ni kwamba hiyo inakuwa ni ubabaifu, na ubabaifu huu anafanya mume, na ameuanza ubabaifu huu huyu mume toka mwanzo. Mama zangu, nilikwambieni wazi kabisa, haki ya kwanza ya mwanamke kabla ya kuingia kwenye ndoa ni kitu gani? Ni mahari. Naam, inawezekana mahari ikalipwa baadhi, nyingine ikalipwa baada ya ndoa. Hilo linawezekana sana, na inawezekana hata mahari yote ikatajwa ikajulikana, italipwa baadaye, inawezekana. Lakini wanamume wengi wamekuwa baada ya kufungwa ndoa mahari hawawapi wake zao, hawawapi kabisa. Mwingine anakaa na mkewe hampi mahari mpaka ile ndoa inavunjika, anatafuta pesa nyingine, sio kwenda lipa mahari, anaenda kuolea kwengine, hakumpa mahari. Sasa kama huyu mwanamke kaichoka hii ndoa, ameichoka, anataka apewe talaka. Hizi ni maudhui mbili tofauti. Maudhui ya haki ya mahari kwa huyu mwanamke ni kitu kingine, na masala ya talaka kuachana nacho ni kitu kingine. Wazungumzie uhai wa ndoa yao ili Mola akipenda wasiachane, na ikithibiti sasa wanaachana, huyu mume ahakikishe anampa mahari yake mkewe. Nilikwambieni mwanzo hapa, haruhusiwi mtu yoyote hapa duniani kuoa bure isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madhali huyo mume sio mtume, ahakikishe kitanda na godoro, mahari hiyo anamkabidhi mkewe mara moja. Akimdhulumu atakwenda kumlipa kesho siku ya Kiyama. Wallahu a'lam. Sheikhana, salama, alhamdulillah, khairi bwana, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Makibamba. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema. Shehe wetu kaacha mambo yako mengi ukatusimulia. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akuweke akusamehe baadaye inshallah.
Amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin.
Swali langu kwa nimepewa ile swali nije kuliuliza. Huyo mwanamama anasema kama yeye hana mazungumzo na mumewe, lakini huko nyuma alikuwa na mazungumzo na mumewe, lakini sasa hivi anasema amekuwa bubu kabisa, yaani hajui kisa ni nini na tatizo ni nini. Lakini mumewe kwa mfano kama akiondoka akienda sehemu nyingine, yeye anakuwa na hamu ya mazungumzo, lakini mumewe akisharudi tu, yale mazungumzo yani yanakatika kabisa. Kwa hiyo anashangaa tatizo ni nini. Kwa hiyo anaomba ujibu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mazungumzo ya wanandoa yanachukua sehemu kubwa kidogo ya uhai wa ndoa yenyewe. Yakikosekana hayo mazungumzo na muda ukarefuka, kuna hatari hii ndoa ikafa. Sasa huyu mama anasema mazungumzo ya ndoa hayapo, na amefika mahala amekuwa bubu kabisa, kwa maana ya kutoweza kuzungumza. Nataka hapa nisaidiwe, ambaye amekuwa bubu kabisa ni wote wawili hawa hawawezi tena kuongea, au hapa bubu ni huyu mume au bubu ni mke? Nijibu hapa hapo mama.
Yaani hapa bubu ni mwanamke.
Ah, imetosha hapo. Mawili tu hapa. Ikiwa huyu mwanamke amekuwa bubu kwa sababu yoyote ya kumchoka mume, yani kamchoka mume mpaka uchokaji ule umesababisha akawa bubu, uchokaji huu utampa madhambi. Atakuwa anamdhulumu mumewe haki yake. Ikiwa amekuwa ni bubu kwa maradhi, yametokea maradhi yamesababisha amekuwa bubu, ashughulike kutatua tatizo la hayo maradhi, kwa sababu ububu huu hutokea hata wanamume wakawa mabubu kwa sababu ya maradhi.
Inatakiwa ifanyike subra na zitafutwe njia za kutibu hayo maradhi mpaka huo ububu uondoke na yaje tena upya kufanyika mazungumzo. Kwa hiyo njia ni mbili mama, ikiwa ni bubu kwa sababu ya kuchoka, hii ni ndoa, hatakiwi kuchoka, ajitahidi mpaka pazungumzwe. Na kama ububu wenyewe kuna magonjwa, basi atafutiwe mbinu mpaka ugonjwa uondoke na mazungumzo yaweze kurudi. Hapa nina faida ya kutoa, na kuombeni mnisikilize vizuri, mlioko hapa na walioko nje. Mazungumzo ya ndoa yana 50%. Jamanini, mnifuatilie vizuri hapa, sio? Mazungumzo ya ndoa ili yawezekane yana asilimia ngapi? Badilisheni maneno, semeni 100%. Ziko 100% za hayo mazungumzo kufanyika, lakini asilimia hizo zinagawika, zina subdivision, zinagawika. 20% ni nguvu ya kuzungumza ya huyu mume. Nguvu ya mwanamume kuzungumza hayo maongezi inatakiwa 20% tu, sio? Mnanielewa? 30% ni kichwa cha huyu mwanamume kuwa sawa. Na hapa naeleweka eh? Kwa sababu wanamume wana mambo, anaweza kwenda pale kwenye meza ya mazungumzo, pengine leo ndio siku ya mwisho, kesho mwenye nyumba anadai kodi yake ya nyumba, na pesa za kulipwa hana, na mwenye nyumba mtata sana. Huyu bwana kaja kwenye mazungumzo, pengine watoto jana wamefukuzwa ada shule. Pengine kiduka chake pale Kariakoo TRA wanasumbua, anataka kukifunga. Hizo stress hizo anakuja nazo kwenye meza ya mazungumzo. Nyote mmeshajua kama mazungumzo hayatofanyika, au sio? 20% ni nguvu za mwilini za mazungumzo za mwanamume. 30% ni kichwa cha mwanamume kuwa sawa, awe full package of concentration. Awe na concentration iliyofurika. Yani akija kwenye meza ya mazungumzo concentration yake iwe imejaa, anawaza tu hapa mazungumzo. Mnanielewa? Sasa maneno mengi, kuna wale wengine wanaita mood sijui nini, vitu kama hivyo, sio? Aje hapa mezani kwenye mazungumzo hakuna stress kichwani, kichwa kio sawa. Hilo jambo linabeba 30%. Mnanielewa? 50%, maana 20 ongeza 30 imekuwa ngapi? Zimebaki ngapi? Sawa. 50% zilizobaki anazibeba mwanamke. Mwanamke anabeba 50% ya mazungumzo kuwezekana. Elimu, ufundi, uhodari, ubunifu, mipango, njama, ila akhirihi, 50%. Kwa lugha rahisi, mke akiamua mazungumzo yasiwezekane, kamwe hayawezekani, kwa sababu ana asilimia ngapi? 50. 50. Mama zangu, unaonaje? Kwenye meza ya mazungumzo tayari yuko baba, yuko mama, kwa maana yuko mume, yuko mke. Halafu huyu mke akaanza kumwambia mumewe, mume wangu, una habari? Mimi nacheza upatu, nacheza ukoba, unaita vitu gani sijui vya kupeana pesa vile mnahitaji sijui. Nacheza vikoba na mwezi sasa sijapeleka marejesho. Hawa watu wameniambia kesho wanakuja kuchukua vitu vyetu humu ndani, kwa sababu niliandikisha dhamana kitanda, friji, TV. Kesho mume wangu wanakuja hapa kubeba asset zetu. Wapo tayari kwenye meza ya mazungumzo, na mke anaanza na hayo maongezi yanaendelea. Wamefika kwenye meza ya mazungumzo, mke anamwambia mumewe, mume wangu, unajua zamani bwana, wakati unanioa ulikuwa unanukia, yani ukitokea unanukia ajabu, lakini sasa hivi kila ukitokea nasikia harufu ya beberu la mbuzi, sijui inakuwaje hivyo. Jamani, kuna maongezi yataendelea hapa? Mazungumzo mama zangu ni 30% kichwa cha mwanamume kiwe sawa, 20% tu ndio nguvu zake ziwe sawa, na 50% anazo nani?
Akishindwa kutoa zile 50% mwanamama, hakuna mazungumzo ya ardhini wala ya huko juu. Tumeelewana hivyo? Allahu a'lam.
Naam. Haya, fursa hii ni mwenyekiti wetu madrasa ya upendeleo, kama kuna swali mawili, lakini kwa nafasi tunamaliza swali la mwisho huko kwa mwenyekiti, tukimaliza tunahamia huko inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naomba kuwauliza viongozi wa dini, kwa nini tunawaozesha wavulana au wasichana bila kwanza kupita kwenye kujua hawa wanajua dini?
Swali lako mama zuri sana. Nawauliza viongozi wa dini, kwa nini tunawaozesha wasichana na wavulana bila kwanza kuwapa mafunzo ya ndoa? Ndo swali la mama. Mama yangu, zipo kanuni nitakusomea. Kanuni ya kwanza inasema, ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu, kisichopatikana chote uchache wake hauachwi. Hii ni mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mama hapa ulipo, yani kiasi cha pesa kinachotosha nyumbani kwako futari ya leo ni shilingi 10,000. Mfano ni mfano tu, ukipewa 10,000 unaona pale nyumbani muda wa kufutari patakuwa pazuri sana. Mkeo yule nani, mume wako kenda mbio, ameambulia kupata shilingi 3,500, amekuja nayo kakwambia, mke wangu mimi sikupata 10,000 leo na hii 3,500, nipeni siri, utaipokea utaacha? Au utamwambia mume wangu kwanza 10,000 hujaleta hii 3,500 ondoka nayo usiitaki? Utamwambia hivyo? Kisichopatikana chote uchache wake hauachwi. Mmenielewa hivyo? Maana yake nini? Ukamilifu ni huu uliomo ndani ya swali hili na ambao niliueleza mwanzo wa muhadhara hapa kwamba watu wanaingia kwenye ndoa hawana mafunzo yoyote ya ndoa. Nilieleza hapa inavyotakiwa waingie kwenye ndoa wameshafundishwa. Sasa hawa wanaoana ni watoto wa watu, ni watoto, sio watoto wetu sisi mashekhe, ni watoto wa watu. Anaoa nani, anaoa lini, kumuoa nani, sisi mashekhe hatujui. Ni wewe mama nyumbani na baba ndio mnampokea huyo bwana anokuja kuposa, na siku anokuja kuposa ala hamtwiti. Ehe, we mama na huyo baba hamjatwita, mkatuambia jamani, shekhe kaja hapa huyu bwana kaja kuposa, anamposa binti yangu, shekhe unanisaidia vipi? Ala hamtwiti. Mnadai mahari kwanza, mnampokea huyo bwana, na huku mkijua kabisa kwamba si kila mwanamume naye anafaa kuoa. Wako wanamume hawafai kabisa kuoa. Ilikuwa utafute wasome wakusaidie kuambia mwanamume gani hafai kuoa. Kwa nini? Familia nyingi zama hizi mlichokizingatia kwa huyo anokuja kuposa kwenu, mmezingatia kitu hichi? Niangalieni mkononi. Hamjanielewa bado? Mama, amekuja mtu nyumbani kwako, wala haleti mshenga, amekuja mwenye, amepaki V8 hapo nje. Mamangu, V8 unalijua? Gari milioni 500, gari likishuka ni 400 kwa level hiyo. Amelipaki pale nje, linavuja jasho kwa ubaridi wa ndani wa AC. Anashuka bwana kijana humo, kavaa macheni humo, kavaa macheni na ana hereni kidogo hapa, ananukia kama malaika, aina zote za perfume katia, sio? Na anawapambe. Siku vijana kama oni wanawapambe, kafunguliwa mlango. Akifika, mama shikamo, baba yupo?
Karibu ba fulani, kuna mgeni huku, kwa uchangamfu, sababu ushaona mambo yenyewe yaliokuja hapa. Anatoka mwanababa, babu wa watu huyo ndani na msuli. Oh, karibu mwanangu, anamwita mwanangu, hata hamjui alikotoka. Karibu mwanangu. Jamani, mpeni kiti mgeni, mpeni kiti mgeni. Yaani mnachangamkia fursa. Yule kijana anasema, baba amekuja, mimi nimeona humu ndani kama kuna mabinti wanalelewa vizuri, mimi nataka mke bwana. Nataka kuoa humu ndani. Lakini nikishamuoa mke wangu mimi nina safari nakaa nje, kwa nikioa hapa nitasafiri naye nikae naye Uingereza kule. Maneno ndo haya, baba atasemaje? Zama hizi muwe wa kweli nyinyi kina mama, zama hizi baba atafanyaje? Atamwambia karibu mwanangu, kwani ulikuwa wapi siku zote hizo jamani? Mbona umechelewa kufika hapa? Na haya ninokwambia mimi nimeyaona kwa macho. Bwana kamuendea binti kwao hivi hivi mchana, kaingia kakubaliwa siku hiyo hiyo. Haya, mmeshampokea bwana kama huyo, mnadai mahari. Baba ushapokelewa hapa, mahari ni milioni 3. Milioni 3 baba, hamna neno. Anaenda ndani kwenye vieti lake kule nje, ile gari kule. Anakuja na bahasha ina milioni 10. Na baba, mahari hapa milioni 3 iko. Nyingine mtakunywa kunywa soda hapa nyumbani. Mama na baba hapo nyumbani mnafungua bahasha ina milioni 10. Naambie mama, unasemaje? Mimi naitwa kweli muda huo? Nahitajika muda huo kuitwa mimi? Milioni 10. Haya. Basi baba usichelewe, siku hizi na kuoa mambo yanaharibika, jitahidi uoe mapema. Usidhani kinawasukuma ucha Mungu, mmeshaona neema, akichelewa ataenda kwengine. Njoo uwe upesi. Mimi siku ya kunita mama yangu ni ile siku ya kuja kuozesha tu, au sivyo? Nani hapa awe wa kwanza kulaumiwa? Nianze mimi au nyie wazazi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Atakapokuijieni mtu ambaye mtaridhishwa na tabia zake njema, mtaridhishwa na dini yake, ana dini na tabia nzuri, muozesheni. Nyinyi pale nyumbani mama, hamkuzingatia dini wala hamkuzingatia tabia, mmezingatia nini? Na hapa shekhe hamumuhitaji hapa, mtamuhitaji siku ya ndoa. Aliyeharibu nani? Ni mimi au nyie wazazi? Sasa kwa nini tunaozesha watu ambao hawana mafunzo? Wana wazazi wao ndo wanaopokea wachumba, na wale wazazi hawatushirikishi. Ukisema leo hivi, wewe sikiliza mzee, unaozesha mabinti hawa na mabinti yako na huyu bwana hawajafundishwa chochote, kwa hiyo mimi sitaki kukuozesha. Nikisema hivyo, na mimi naweza. Si unamwita ustazi? Mtaani si kuna ustazi? Nilikwambia ni kuna ustazi na ustazi. Ukimwendea ustazi, njoo niozeshe, kuna 50,000 hapa, anakuja aje? Nadhani hapa mpango wa kurekebisha hapa ni nyinyi wazazi kutoweka tamaa ya pesa mbele wanapotaka kuolewa binti zenu. Wekeni ubinadamu mbele. Mkiweka utu ndio mtakapotutafuta sisi, tutakwambieni mtu awe vipi, ndoa inafanywa vipi. Mafunzo rasmi tunayo sisi. Sisi tuna mafunzo mahususi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jamii itanyooka. Wanawake siku hizi kwenye kuolewa wanazingatia pesa tu, sio? Pengine huyo mwanamume jambazi, nani muuza kokeni, hilo sio shida hiyo, awe tu na nini na pesa. Na wanamume 95% wanazingatia uzuri wa sura. Basi anaenda kuoa, anaangalia namuoa mwanamke anafananaje. Mwanamume anozingatia uzuri wa sura ameumia sana mwanamume huyo, kwa sababu uzuri wa mwanamke ni kitu hakidumu, ni kitu cha kupita. Sio, mnanielewa? Kama kakuoa mmeo kwa sababu ya uzuri, na kuhakikishia utaachwa muda mfupi sana. Utaachwa muda mfupi kwa sababu mbili. Kwanza, wazuri nje wako wengi sana kuliko wewe. Halafu la pili, huu uzuri wako mmeagana nao, utakaa nao muda gani? Ukishika ujauzito, ujauzito wake mwenyewe huyu mume.
Uso sasa badala ya kuwa mweupe una vichunusi kila mahala, vichunusi vimejaa, unanielewa? Tumbo maskini Mungu akuzawadia tumbo, hujulikani unakwenda mbele kama unarudi nyuma, ufahamiki tena, na huumwi, sio mgonjwa, ni joto tu la ile mimba, au sio? Badala ya kula chipsi na sausage sasa hivi unakula makaa, unakula makaa ya moto, unakula madongo, au sio? Unabwaga mate pote hapa, muda wote pamebwagwa mate chungu mzima. Na wewe silaha yako ilikuwa ni uzuri. Sasa hali ndo kama hiyo. Unamshauri nini huyu mwanamume? Nisaidie nyinyi sasa, kwa sababu wewe uliolewa kwa uzuri, mtaji wako ni uzuri. Leo hii yale mate mdomoni pengine ilikuwa ndio tamanio la mumeo, au sio? Mumeo anatamani mate yako. Kuna vitu vikubwa dunia hii jamani. Mimi naona ajabu sana. Ndio ule mmoja aliulizwa mtu bana, hivi mtoto mchanga kunyonyeshwa, kunyonya, mtoto mchanga kunyonya mwisho muda gani? Akasema inategemea jinsia. Inategemea jinsia. Ikiwa ni mtoto wa kike atanyonya miaka hii, mtoto wa kiume atanyonya mpaka afe, ananyonya tu kila siku, atanyonya tu. Hivi mnapocheka manake mmenielewa. Na mimi nashukuru sana. Maskini mpaka shekhe amefurahi.
Sheikh Othman,
Sasa umeshakuwa na huo ujauzito, sura imebadilika, perfume zote uzitaki, ukitia perfume unatapika, au sio? Pengine anakutapisha mpaka umu mwenyewe. Kuna wanawake akiwa na mimba mume akimkaribia anatapika, au sio? Uliolewa kwa uzuri, sasa ndo hali yako hii. Huyu bwana alokuoa kwa uzuri unamshaurije? Aende wapi? Nina hakika mmenielewa, wallahu a'lam.
nimesema tangia mwanzo kwamba leo tuko darasani na wenyewe mnakiri, sio? Ni kuombeni tu utulivu uendelee, itapita hizi hatuzihitaji, tulifunge jambo letu. Swali upande wa huku sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Mteleja Hamisi na swali langu, mimi kipindi cha nyuma niliolewa na mume, lakini yule mume alikuwa upande wa pili, nilimsilimisha akanioa. Aliponioa tulizaa watoto watatu, tukaishi mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua mwenzangu. Lakini siku ya msiba ndugu zake walikuja wakaamua wakamzika kipagani, na mimi nimekaa eda, nimemaliza eda, na kila napokaa kwenye eda huwa namwombea dua. Je, nauliza na hitima nimesomea. Je, nauliza hapo inasui vipi shehe?
Mwanzo nilitaka kusahihisha matamko kwenye swali lako, lakini huku mwisho mwisho huku umenitia huzuni ya kukuhurumia. Kwa hivyo hata shughuli ya kusahihisha ile matamshi yako natamani kuiacha. Ni pale uliposema alikuwa upande mwingine, unamaanisha hakuwa Muislamu, kisha ukasema ukamsilimisha. Ukweli ni kwamba hukumsilimisha, ila alisilimu kwa sababu ya kukuoa wewe. Walomsilimisha wengine wale walomtamkisha shahada, au ni wewe ulimtamkisha shahada? Kwa hiyo wewe wala hukumsilimisha mamangu, ila alisilimu kwa sababu yako wewe, waliomsilimisha wako huko wengine. Halafu huyu bwana mkaishi naye mkapata na watoto, alhamdulillah. Akafa, ukapata msiba wa kufiwa na mume, ukakaa eda. Lakini pale kwenye msiba walikuja ndugu zake wakagombea maiti, wakenda kumzika wao watakavyo, ambavyo sio Uislamu. Baada ya hapo umekaa eda, eda imekwenda na ilikwisha. Sasa unatamani kuwa unamfanyia khitma, kwa ushamfanyia khitma, sio kote nimesha, yani kumwombea dua yule mume inaswihi? Jawabu naam, jawabu naam. Kwenye mtiririko wa haya maelezo yako hakuna mahala popote ambako sheria imekiukwa. Sheria ya Mola hapa iko sawa sawa.
Kwanza niwe kuolewa, alhamdulillah, tena kuolewa na Muislamu mwenzio, alhamdulillah. Yule mume kufariki, alhamdulillah, maana ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amefariki kenda kuzikwa huko kwa dini zingine, we huna dhambi hata moja. Na yule mume madhali alisilimu, ikiwa alisilimu lillahi, ameufuata Uislamu lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ameishi Kiislamu wakati unaishi naye mpaka kafa, huyu kafa Muislamu. Kitendo cha wale kumzika kikafiri hakimpunguzii thawabu yake hata moja, yani hapunguziwi kheri yake huko kaburini. Halafu ukienda mbele zaidi, wewe sasa kuendelea kumwombea dua, kumfanyia khitma na ukiswali unamwombea, zote kheri hizo, zote kheri, na mimi nakusihi uendelee nazo, kwa sababu kule alikolala unamsaidia, na kila ukimsaidia binadamu mwenzio, na we pia utasaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yote hayo mimi nayaona sawa. Nalo angalizo, na kwa sababu hapa kuna mama watu wazima wana watoto wa kike, hapa nina angalizo. Mabinti zetu wengi wamekosa bahati kama aloipata huyu. Mabinti wako waliolewa na wale wanamume wakasilimu, lakini kumbe wale wanamume wamesilimu kwa ajili ya mke tu, sio kwa ajili ya dini. Nataka mnielewe vizuri. Akisha silimu, si mnamuozesha mtoto wenu, baada ya muda mfupi anarudi kwenye dini yake. Huyo mwanamume akirudi kwenye dini yake, anamshawishi na mkewe ambaye ndio binti yenu, naye anaenda kumtia ukafirini huko, anamtia kwenye Ukristo, na sasa anaishi kafiri na binti yenu atakufa kafiri. Haya yametokea sana haya mambo. Mtoto wa kike anaishi mahala huko, amekuja mwanamume. Huyo mwanamume akasema nataka nioe hapa. Sasa mimi nikaitwa na hiyo nyumba, nikamwambia haiwezekani, huu ni Mkristo, Mkristo amuoi Muislamu. Akasema nitasilimu, niko tayari kusilimu. Nikamwambia sikiliza, tutakusilimisha lakini hutooa. Silimu ukae kwanza mwaka, miaka miwili, tukuone una practice Uislamu. Yaani uwe tayari kwamba ushasilimu, hata ukimkosa mke utaendelea kuwa nani? Tukuone ni Muislamu mwenzetu kwa vitendo. Tukishajiridhisha utaoa. Ndo Mtume kasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu mmeridhika na dini yake na tabia zake. Sasa wewe dini yako tumeridhika lini? Si ndio unasilimu leo? La. Akasema mimi shekhe nimechoka kwa sababu naogopa kufanya maasi. Ana maneno mazuri huyo. Na mara nyingi wanamume wanaoposa wengi ni waongo. Wengi sana huwa waongo waongo hivi. Sababu akisema ukweli si mtamtimua hapa. Kwenye kuposa. Asikiliza, mimi nataka nioe hapa, mimi mtu mzuri tu, usione hivi, hata Bakhresa ni mjomba wangu mimi, nasikia hivi uongo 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 tu, kama hivi. Wazee wale wenye mtoto wao wakaniambia, shekhe, basi amsilimishe tu. Unaona mama wenye mtoto wao sasa. Nikamsilimisha mimi mwenyewe, na hiyo ndoa nikaiozesha mimi. Akamchukua mtoto wa watu nyumbani kwao, Waislamu wazuri kabisa, wakaenda kuishi Morogoro, na hadi tunavyoongea hapa wako Morogoro. Wamekaa kwenye hiyo ndoa, ni Waislamu, miezi mitatu. Sasa yule binti ana ujauzito tayari, ni mjamzito. Yule bwana akaambia, sikiliza we dada, mimi nilikupenda sana, nilikupenda kwa kiasi ambacho nikaamua kuwaasi familia yangu wote. Maana wale wazee wake walimkataza kusilimu, mnanielewa? Waambia usisilimu. Nikaamua kuachana nao wazazi wangu, sikuwasikiliza na wakanitenga kwa kukupenda wewe, nikakuoa. Sasa hivi na wewe ni zamu yako kunionesha upendo, ni zamu yako na wewe sasa. Maana mimi narudi kwenye dini yangu, narudi kanisani, na wewe ufatane na mimi kanisani. Huwezi hivyo, chukua mizigo yako hapa na mengine nitakuongeza, urudi kwenu, mimi na wewe ndoa basi, kwa sababu najua huna upendo na mimi. Yule binti akapima, huyo aliyemuoa Ni mtu ana uwezo mkubwa wa pesa. Huku nyumbani alikotoka ndio ambako asubuhi ni chai ya rangi na miogo ya kukaanga pale kwa jirani miwili na pilipili ziwe nyingi ili anywe maji mengi. Ndio level ya maisha yao. Maisha yana stage, yana level tatu takriban, sio? Kuna high, kuna middle na kuna low class. Maisha yao ni low class hapo alikotokea. Mwanamke binti wa leo hali ndo kama hiyo, kafika kwa nyumba ya matajiri na kwao ndo kama hivyo, anafanyaje? Atarudi kwaje kulala chini kwenye kapeti? Atarudi? Akakubali, akapelekwa kanisani, akenda akaritadi, akawa Mkristo. Aliporitadi akazaa mtoto, akamwita jina la Kristo, akaenda kumbatiza mtoto. Mpaka hivi ninavyoongea na nyinyi, yule binti ni Mkristo. Mume wake alipata maradhi huko, lakini ni Wakristo. Sasa nawasihi, kuweni makini mno kwenye hili eneo la mtu anakuja anasema niko tayari kusilimu mniozeshe. Hapa kuweni makini hapa, wa ila mtaritadisha watoto wenu. Muwe makini kabisa, na ikibidi ndo mama alivyosema, tutafuteni, tutamhoji sisi yule, tutamhoji. Ukisema tu bwana ana pesa unaenda kaolewe, baada ya mwaka mwanao utamkuta kanisani amevaa rozari hapa. Mama zangu mnanielewa? Wallahu a'lam, wallahu a'lam.
Swali lingine,
Salamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Tabia Ramadhani
shusha kidogo maiki, shusha chini. Hapo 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 hapo.
Sheikh. Mimi sina swali, ila nilikuwa na waomba waongozi wa dini ya Kiislamu. Kama sisi kina mama tuna changamoto sana za ndoa mitaani, lakini tunapokimbilia kwenye uongozi wa Kiislamu tunaenda kuomba nusra, yani tunaenda kuomba kwamba jamani, sisi tuna matatizo ya ndoa wanawake. Tukienda kule kwenye uongozi, yani kwenye uongozi wa Kiislamu, tukitoa malalamiko yetu tunaambiwa tutoe hela. Wakati ule kipindi kile umeshachanganyikiwa, umeachwa na mume, huna pesa, huna kipato. Tukienda kule kulalamika kwenye uongozi wa Kiislamu tunaambiwa kwanza toa hela ufunguliwe faili ndio kesi yako ije. Kwa mfano, kuna ndugu yangu mimi alitelekezwa na mumewe. Baada ya kutelekezwa na mumewe, yule mumewe akaenda kwa Mwanza, yule mwanamke akabaki hapa Dar es Salaam. Baada ya kubaki hapa Dar es Salaam akaenda kwenye uongozi wa dini. Baada ya kwenda kwenye uongozi wa dini akaambiwa atoe 20,000 afunguliwe faili, akawa hana, inabidi akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaomba hela, akaenda tena kufungua faili. Baada ya kufungua faili, yule mwanaume alipigiwa simu huko alipo Mwanza. Baada ya kupigiwa simu akasema mimi kweli huyo sijamwacha, ila mimi nimemtelekeza. Umenielewa? Kwa hiyo akamwambia, kwa hiyo tufanyeje? Akasema nyie kama mnataka kumpa talaka, mnataka kufanya nini, nyie mtajua wenyewe. Kwa hiyo akaambia kama unataka tukupe talaka, yani yule mwanamke aliporudi pale kwenye uongozi wa nani wa Kiislamu akaambiwa toa 30,000. Kwa hiyo kwa 50,000 kwa ile 20 na ile 30 50,000. Yule dada akarudi tena nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani inabidi tumtafute tena 30,000 aende apeleke pale ili apewe talaka yake. Je, sasa huo Uislamu jamani?
Na kuomba kwa hisani yako, nenda kwenye swali moja kwa moja.
Yaani nimesema sina swali ila nilikopo naomba uongozi wa Kiislamu jamani, mtusaidie kina mama, tuna changamoto nyingi za ndoa, tukija mtusaidie hata kama hatuna hela.
Asante mama, ombi lako limesikiwa na ni ombi la utetezi wa kujitetea, na binadamu anafaa kujitetea. Ni ombi zuri, isipokuwa kitu kingine hapa ni bora nikiseme, viongozi wenu wa Kiislamu pia ni wanadamu. Nyinyi hamuongozwi na malaika, mnaongozwa na binadamu wenzenu. Huyu kiongozi wa dini uliyekwenda ofisini kwake kutwa nzima anashinda hapo ofisini kusaidia watu mfano wako, na pengine hapo aliposhinda wala hana mshahara, yani hana anapolipwa, ila kazi yake. Yani mama, jambo hili lina upana kidogo, hebu tafakari jambo moja. Imamu wa msikiti kwa mfano, huku kwetu hizi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ni mojawapo. Maimamu wa misikiti hawana mshahara hata huu, lakini vipindi vya swala ni vingapi? Kila mkienda kuswali mnamkuta yupo, au sio? Nyinyi toka asubuhi mnazagaa kutafuta maisha, mnazagaa kutafuta riziki zenu kila mahala. Yeye mnamkuta adhuhuri yupo, mkitoka mnamkuta lasiri yupo, magharibi yupo, na ana familia na watoto kama mlivyo nyinyi. Maisha yake ya kwake na familia, huyo anaendeshwa na nani? Ukisema si atafute kazi afanye, anaweza kutafuta kazi akafanya. Msikitini atabaki nani? Mtakuja kusalishwa na nani? Atakaye kuongozeni ni nani? Halitokei tatizo? Hapa nataka kina mama wa Kiislamu na kina baba muwe nao moyo wa kuwatizama vizuri wale viongozi wenu, kwa sababu wanafanya kazi nzuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko tatizo pia hapa. Jamii kubwa ya Kiislamu wameonekana kana kwamba hawawapendi viongozi wao. Jamii kubwa iko hivyo. Mama humu misikitini, shekhe anajua, atakuelezeni vizuri. Kila akionekana imamu wa msikiti yuko duni duni, anavaa nguo chakavu na viraka pale, sasa tuna imamu mzuri, walii huyu, huyu walii wa Mungu bwana, huyu hata Maka hija anaenda bila ndege huyu. Wali. Subhanallah. Imamu akionekana anaanza kupendeza, anavaa kanzu nzuri, unafahamu, anavaa saa nzuri, anapendeza, imamu huyo hana muda mrefu kutolewa. Kwa sababu imamu, unaona huyu pesa za msikiti hizi, anakula pesa za msikitini hizi. Kuna kipindi mimi mwenyewe nilikuwa, sasa hivi mimi ni imamu Mtoro, msikiti wa Mtoro. Nilikuwa mimi ni kiongozi imamu miaka 8 takriban, mahali kunaitwa Keko, msikiti mkubwa wa Keko Machungwa, nimeuongoza miaka 8. Lakini kabla ya Keko nilikuwa kiongozi Kurasini. Kule. Kuna kipindi kule Mwenyezi Mungu alinikirimu kigari, nikawa nina kigari kidogo dogo cha kwangu. Kulisemwa maneno hapo, maneno yalisemwa mpaka yakapita kiasi, kwa sababu imamu nina kigari. Mungu naye bwana mpenzi kweli, nikapata nyingine mpya, nimeiagiza mwenyewe kutoka Japani. Nimeenda kuipokea, nimetoa makaratasi mwenyewe. Huyu shehe anauza kokeni huyu. Huyu anauza madawa huyu. Yaani kama vile mnaonesha hivi kila mashehe na watu wenu wakiwa dhaifu, duni, yani kama ndo furaha yenu, na hali ya kuwa hawana mtu hata mmoja anayewalipa. Na nielewa hivyo. Kwa mtindo huo Uislamu utakufa. Uislamu unakufa. Kwa sababu gani? Watoto wa Kiislamu wa zama hizi hawapendi kusoma dini. Na sio watoto tu, mwanzo ni nyinyi wazazi wao wenyewe pia hampendi. Mnayo hoja, nasema huyu ustadhi wa mwanangu maskini hali yake ndo hii. Yeye siku ya kupata pesa mpaka mtu afe akasome talqini kule kaburini. Huyu ustadhi maisha yake anangoja kuwe na khitma sijui hivyo. Huyu anategemea ustadhi huyu kuwe na ndoa huko akaseme nahmaduhu anastainuhu, alafu apewe 30,000. Sasa na mwanangu akisoma si atakuwa kama huyu? Kazi gani? Bora nijitahidi wapi? Shule. Maana yake nini? Wakifa hawa mashehe sasa hivi mnaowaona, hii dunia itabaki bila wasomi wa dini, na siku hiyo ndo mtakapojuta. Mtakosa watu wa kuzika watu wenu, watu wa kurehemu wazee wenu, watu wa kusimamia ndoa zenu kipindi hicho. Unanielewa? Kwa hiyo mama, mimi sina dhamira ya kutetea hichi ulichokisema, nina dhamira ya kukwambia hivi, wewe na kila anayenisikiliza, kunjueni roho ya huruma kwa viongozi wenu. Viongozi wenu wa dini zama hizi huku kwetu wanahangaika na mambo yenu kutwa nzima na hawana mtu anayewalipa. Wana familia kama nyinyi, wana watoto kama nyinyi, wanahitaji kula kama nyinyi, au sio? Sasa wengine wameona bana, hawa watu hawatupendi, hawatupi chochote. Wamesababisha wengine, mmesababisha wamekuwa waongo waongo, uongo uongo, mmeupika wenyewe. Sasa hivi utamuona ustazi hajui kitu, Tayari kashaanza kuandika nazi. Anaandika andika nazi, anaandika na mayai. Kama unielewi basi. Umenielewa sio? Kwambia John bana, ofisi yangu hii mimi nafanya ruqya hapa. Ukienda kwenye ruqya anakuandikia nazi, anakuambia kaitupe baharini hii nazi. Hajasoma popote. Lakini anajua hapa, na wengine mahodari kweli. Niletee kuku wawili. Niletee kuku wawili, alafu na ulete mchele mweupe. Sababu kuna viumbe nitawapa. Viumbe ndio yeye mwenyewe maskini. Na ule mchele. Kwa sababu hamuwatizami. Hamuwatizami. Mimi niliyoko mbele yako mama, sijawahi kuajiriwa na mtu hata huyu. Umri wangu nina miaka 56 hivi sasa. Sijawahi kuajiriwa mahala. Nimeishi naona namna ambavyo wanapuuzwa, kudhalilishwa walimu, madrasa na maimamu. Nimeona. Nikamwambia Mwenyezi Mungu niondolee dhiki. Niondolee dhiki ili angalau watu wajue tu kwamba ukisoma dini pia maisha yatakuwa mazuri. Nataka watu waone hivyo. Na naam, Mungu akanisaidia. Mimi sina hiyo dhiki ya kusubiri nitakula nini. Yaani ukiona mjini kama hapa Dar es Salaam mtu ana nyumba 6. Vipi unaonaje? Anasema naona sawa. Mtu ana nyumba 6, una mimi na gari 8. Yaani nikitaka kutoka nachagua mimi nipande gari gani? Nachagua pale nyumbani niondoke na hii. Wengine wako hapa wanajua, sio? Wamesema watu mpaka wamechoka, ushehe kweli, ushehe tu. Ana ushehe tu, aone vingine vipo. Mimi mwenzao nimemuomba Mwenyezi Mungu, Mungu tuondolee dhiki sisi, ukituacha na dhiki hii dini itakufa. Itakufa kabisa sababu watu hawasomi. Na kuombeni, mkienda kwenye ofisi za Kiislamu, kwa viongozi wa Kiislamu, wala usisubiri wa kuombe. Nenda mwenyewe na sadaka yako. Na huo utaratibu wale Wakristo wanafanya bila kuambiwa, au sio? Hebu niambieni kina mama siri yenu na wale wako juu na chini. Mmewahi kumuona askofu anatembea kwa miguu? Mmewahi kumuona huko Buguruni? Lakini utakuta pengine wala sio jambo la aibu Buguruni ukimuona Sheikh Vumbi anakatisha mitaani hivi hivi kwa miguu, au sio? Wala hamuoni haya. La, tuzalishe mapenzi kwenye nyoyo zetu ya kuwapenda wanaotusaidia. Wanaokusaidia kwenye hii dini wanakusaidia barabara ya kuelekea peponi, wanakusaidia ili usiishi unamuudhi Mungu, uishi unamfurahisha Mungu, ili siku ya kufa ufe vizuri na ukapate salama. Mama zangu mnanielewa? Nadhani mmenielewa. Mungu atusaidie.
Swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rehema Hassan Mzee. Nilikuwa naomba kuuliza swali. Mimi ni Muislamu, mume wangu Muislamu, lakini mama mume wangu Mkristo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kipindi kama hicho mwezi wa Ramadhani, mume anasema mpikie mama yangu chakula, ni asubuhi, mchana kama kawaida. Je, hapo inaswihi?
Jawabu ndio. Huyo ndio mzaa chema. Ukiamua humpiki kwanza, ndio, kwa sababu Mungu hajaharamisha, sio? Hajaharamisha. Na yule unaompikia yeye hatakiwi kufunga, sawa? Huyo mama mkwe unaompikia si Muislamu, au sio? Muislamu anatakiwa kufunga Ramadhani. Ramadhani wanafunga Waislamu, mama zangu, sio? Mola amesemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum. Ni wito Mungu kawaita Waislamu wenye imani ndio wafunge. Madhali yule ni Mkristo, saumu wala haimuwajibiki. Na kwa kuwa hatakiwi kufunga, badala yake atafanya nini? Basi we kumpikia yule hamna tatizo. Ni kama kumpikia mwanao mdogo ambaye saumu sio lazima. Mtoto wako kama mdogo mnawapikia muwapikii? Mtu mzima yuko nyumbani, kwa mfano ingekuwa mama yako wewe mzazi, lakini anaumwa na kufunga hawezi, unampikia unaacha? Aha, yule mama mkwe mpikie, kwa sababu sheria haizuii. La pili, unaimarisha ndoa yako. Ukiamua simpikii, mimi Muislamu sana sipiki nini, yule mume ataliweka hilo hapa rohoni kwake.
Atasema huyu mwanamke hampendi mama yangu huyu, angekuwa mama yake yeye angempikia huyu. Ndoa itaanza kulegea legea, mwisho inaweza ikafa. Mamangu mpikie tena, umungie mchuzi vizuri, umpelekee. Wallahu a'lam.